Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen. Sifa, utukufu na heshima kwa Bwana Mungu wa Israeli kwa ajili ya ulinzi. Bwana ametufikisha tena muda huu, ni kwa neema na kibali ya Bwana. Tunamshukuru Bwana kwa kila jambo ambayo anatenda. Mungu wetu ni mwaminifu, ametukutanisha tena sote kwa makusudi moja, kumwabudu Bwana na kumtukuza Bwana. Tuendelee kuombeana, tuendelee kushikana katika Kristo ili tujenge mwili wa Kristo tukamilike, tukimngoja Bwana anarudi. Kwa hivyo leo tuko kwenye mada Bwana Mungu apiganaye vita vyetu. Bwana Mungu ambaye anatupigania. Kwa Kiingereza tunasema kwamba the Lord God who fights our battles. Mungu wa mbinguni ndiyo anatupigania. Mungu wa mbinguni ndiyo mtetezi wa mteule wake. Mungu muumba mbingu na nchi. Kusoma kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3 anasema kwamba Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Mbona apigane vita? Anapigana vita akitetea wateule wake. Anapigana vita akitetea kazi yake, mipango yake itimie vile amependa. So Mungu wetu ndiyo anatupigania vita. Vita vyetu sio vya kimwili. Vita vyetu ni vya kiroho. So wakati unapitia shida, wakati unapitia changamoto, wakati unapitia mateso, jua kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anaitwa Bwana wa majeshi, anaitwa Jehova Sabaoth, Bwana wa majeshi. Anapigana vita vya wateule wake. So vita na makwazo hayana budi kuja, yatakuja, hata kwa Yesu yalimpata. So pia na sisi mteule wa Mungu katika ulimwengu huu, katika safari ya imani, anapitia mengi, anapitia machungu, anapitia mateso, unapitia kilio, lakini hiyo machozi haiendi bure. Kwa sababu gani? Wakati unaita, Mungu anasikia. Wakati unalia, unaomboleza, Mungu anasikia. Wakati unapitia mateso, amesema uniite nami nitaitika. Mateso yako elekeza kwa Mungu. Vita vyako elekeza kwa Mungu na ukae utulie. Maana ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13 na 14, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15 na 16, hapo kuna maagizo ambayo Mungu alimpa Musa. Akamwambia, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hakusema rudini nyuma kwa sababu kuna bahari imewazuia. Hakusema ya kwamba sasa mpige nduru kwa sababu wa Misri wanawafuata. Aliwaambia muache kulia bali msonge mbele. Akamwambia tazama, mstari wa 16, nawe inua fimbo yako ukaunyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Kwa sababu sasa hapo kulikuwa na vita, vita vya aina mbili, nyuma Farao, mbele bahari ya Shamu. Wakashindwa wafanye nini? Akili ya mwanadamu ikafika mwisho. Vita vimekuwa vikali sasa hapo, kati ya nuru na giza, vita vimechacha. Lakini maisha ya Mkristo mteule, kama wewe unajua wewe ni nani katika ulimwengu huu, kama unajua Mungu unayemtumikia, Mungu ambao unamtafuta, Mungu ambaye alikuokota kwenye matope akakusafisha ukawa mteule, ukasimama imara, hautakani kurudi nyuma. Andiko sema kwamba Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa ufupi, Mwingereza akasema no retreat, no surrender. Tafsiri yake kwa Kiswahili, hakuna kurudi nyuma, hakuna kujisalimisha.
So wakati unapitia changamoto, mwanadamu utakana ujiulize swali moja. Kwa sababu kuna wakati ambayo kabisa mambo yamekufikia, yani umefika kwenye ukuta, haujui uanzie wapi, haujui umalizie wapi, haujui uulize nani. Hapo hapo ndio adui anafikisha mwanadamu ili kusudi asarende. Ama kusudi ukisha sarenda unajisalimisha kwa adui. Lakini hapa hakuna kurudi nyuma na hakuna kujisalimisha kwa adui. Ni kupambana mpaka kieleweke. Kwa sababu gani? Bwana amesema kwamba atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. So mteule wa Mungu mahali ulipo, japo unapitia mateso, japo unapitia chochote, hali yoyote unapitia, jua ya kwamba ikiwa unamjua Mungu wa kweli, na kumjua Mungu haitoshi, umjue Mungu na uishi katika kumwogopa Mungu, hofu ya Mungu iwe ndani yako. Hapo hapo utakuwa na sababu ya Mungu kukutetea, utakuwa na sababu ya Mungu kukupigania. Maana Mungu ni mtetezi, na sio mtetezi ya wanadamu wote, ni mtetezi ya wateule, na ni adui wa adui zake, wale ambao hawaenendi kwa mapenzi ya Mungu. Mungu anakuwa adui wao. Kusoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 14 kuendelea, anasema nini? Utakapokataa kusikiliza sauti ya Bwana na kutimiza yale yote ambayo amekuagiza, ndipo laana hizo zote anaziachilia zinakupata. Inamaanisha kwamba anakuwa adui wako. So makwazo na vita hayana budi kuja katika safari ya imani. Sio safari ya mkate na siagi, ni safari ya vita, ni safari ya changamoto. Adui anatamani kukuzuia. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Luka 17 mstari wa kwanza mpaka 6. Kama kuna mtu atapata Luka 17 mstari wa kwanza mpaka 6, na pia kitabu cha Yohana mlango wa 16 mstari wa 33. Naona muda unakimbia sana. Kama kuna mtu amepata Luka, naomba tafadhali utaisoma.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka mlango ni wa 17 mstari ni wa kwanza hadi 6.
Amen.
Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema, nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'ooka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Maandiko yanasema kwamba vita na changamoto na mateso hayana budi kuja. Na ukiangalia mstari wa kwanza inamaanisha kwamba kuna chanzo cha matatizo ambayo mwanadamu anapitia. Kuna chanzo. Haitokangi tu from nowhere tu matatizo yamekuja. Kuna chanzo. Kasema hapa kwamba ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake, mtu ambaye anasababisha. Ole wake shetani na mawakala ambao wanasababisha vita ile. Maana ingekuwa ni heri, maandiko yanasema kwamba ingemfaa zaidi mtu huyo afungiwe jiwe la kusagia unga na kutupwa baharini kuliko kukosesha mmoja hao wengine. So vita havina budi kuja, ila Mkristo ujue siku zote ya kwamba kuna Mungu ambaye anakupigania vita, kuna Mungu ambaye anakutetea, kuna Mungu ambaye anajionyesha hodari kwa ajili yako. Kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 16 mstari wa 9, anasema macho yake yanazunguka ulimwengu mzima ili kujionyesha hodari kwa ajili ya wale ambao wanamtafuta Mungu, wale ambao wanatii Mungu, wale ambao wanatembea na Mungu, wale ambao walisulubisha maisha yao ya kimwili pale msalabani, wanaishi maisha ya kiroho. Maana maisha ya kiroho ni maisha tofauti sana. Ni maisha tofauti sana. Maisha ya kiroho ni maisha tofauti. Hautaenenda vile mwili inataka. Hautaenenda vile mila inataka. Hautaenenda vile tamaduni inataka. Utaenda ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Na hapo Mungu anapendezwa, anainuka na kupigania vita. Maandiko yanasema kwamba mstari wa 5, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Kwa sababu waliona ni ngumu. Hapa umeona kwamba kuna chanzo ya vita. Na chanzo hii Yesu amesema kwamba mtu akikosa mara 7 umsamehe, mara 70 umsamehe, mara ngapi umsamehe. Hapa mitume wakaona ni ngumu kidogo, kwa sababu katika safu ya kimwili ni ngumu. Ndio wakaambia Yesu, tuongezee imani ili tusaidie kushinda vita hivi, ili tusaidie kushinda majaribu haya. Yesu akasema katika Yohana 16:33 ya kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana Yesu Kristo alishinda. So nguvu ambazo zilimsaidia Yesu kushinda vita na mateso ni nguvu ambayo ziko ndani ya Mungu Baba. Yeye ndio anapigana vita, ijapo hatumuoni kwa macho ya kimwili, lakini Mungu yuko, anaangusha adui, anachoma magari ya adui, anachoma silaha za adui, anaharibu mipango ya adui. Nikasema kwamba Mungu atakupigania ikiwa uko na sababu ya Mungu kukupigania, ikiwa maagano yako, mahusiano yako na Mungu ni thabiti, ikiwa umemfuata Mungu, fuata maagizo yako na kuenenda kwa mapenzi yake. Maana Mungu ni Mungu wa order. Mungu aendangi tu kama mlevi. Vile kichwa yake ni nzito sababu ya pombe, akienda imlemee upande wa left aanguke huko alale huko. Akiamuka tena anatembea kidogo upande wa right imekuwa mzito sababu ya ile ulevi, aanguke right. Mungu sio mlevi. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu na anabaki kuwa Mungu. So vita havina budi kuja. Lazima Mkristo ujue kwamba utapitia changamoto, utapitia mateso. Kusudi gani? Adui anataka mambo mawili katika maisha yako. Anataka usarende, ili anataka urudi nyuma ili usarende kwake, ili ujisalimishe, umwambie adui sasa tukae chini tufanye maagano. Lakini Mkristo kamili, Mkristo ambaye anajua uraia wake ni mbinguni, utasema no retreat, no surrender. Haurudi nyuma na haujisalimishi kwa adui, utapambana. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu mwaminifu. Vita Mungu anakupigania, vingine haujui, anapigana kiroho, anakushindania kiroho. Kuna aina ya vita ambayo Mungu mwenyewe anakuambia ingia kwenye uwanja wa vita. Hata Daudi si alienda kakumbana na Goliathi. Licha Goliathi alikuwa mrefu kiasi hiyo, licha Goliathi alikuwa na nguvu kiasi hiyo, Daudi mwenyewe aliingia kwenye mapambano. Kuna vita ya aina tatu. Nimesema aina ya kwanza Mungu anapigana, vingine hata hujui. Aina ya pili ni Mungu anakuachilia unaenda kupigana. Vita ya aina ya tatu ni vita ambavyo Mungu plus na mteule wake wanaenda vita. Kusoma kitabu cha Yoshua 10, Mungu alienda na Yoshua, akaambia Yoshua, hawa watu usiwaogope, hawa watu usiwaogope, nimewaweka kwa mikono yako, utapigana hizo vita na utashinda. Na kweli Yoshua akaenda kupigana. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Yoshua, soma kitabu cha Yoshua 10 mstari wa 5 mpaka 15. Kama kuna mtu atapata. Yoshua mlango wa 10 mstari wa 5 hadi 15. Maandiko inasema kwamba
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Nitasoma kwa takatifu. Kitabu cha Yoshua mlango ni wa 5, mstari ni wa 5, mlango ni wa 10, samahani, mstari ni wa 5 hadi 15. Biblia inasema, ndipo hao wafalme watano wa Waamori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni na mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Egloni wakakutana pamoja. Kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga marago yao kinyume na Gibeoni na kuupiga vita. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali maragoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako. Uje kwetu kwa upesi, utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yao. Basi Yoshua akawafikilia ghafla, kwani alikuwa kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horoni na kuwapiga hata kufikilia Azeka, tena hata kufikilia Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao, haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana huisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Basi Yoshua akarudi na Israeli wote wakarudi pamoja naye mpaka maragoni hapo Gilgali. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Hapo maandiko tumeona kwamba Mungu alienda pamoja na Yoshua ili kumpigania na kumtetea. So kuna aina tatu. Na haya yote Mungu yuko. Hata kuambia wewe mwenyewe ingia kwenye battleground, yeye yuko na wewe. Kwa sababu gani? Akujaze mafuta, akujaze nguvu, akupe neema, akupe ujasiri ya kupambana ile vita. So Mungu ndiye anatupigania. Hata ingawa Daudi alienda kwenye battlefield, lakini unaona kwamba ni Mungu aliua nani? Goliathi. Daudi alikuwa tu pale, lakini nguvu za Mungu ndio zilimuua nani? Goliathi. Hata hapa tunaona kwamba mstari wa 8, Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao. Kisoma kwa tafsiri ya Kiingereza, Joshua chapter 10 verse 8. And the Lord said to Joshua, do not fear them, for I have delivered them into your hand. Not a man of them shall stand before you. Mungu amekupatia, ameweka adui kwa mikono yako. Utawapiga uwaue, utawafanya vile unataka. Kwa sababu gani? Bwana amesema usiogope. Mkristo unaweza kuwa unapitia changamoto. Kristo unaweza kuwa unapitia dhiki. Unaweza kuwa unapitia mazito. Kitambo kama sijajua mambo ya ulimwengu wa giza vile wanapiga Wakristo, nilikuwa nikikosa pesa nasema tu hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Sikujua shetani anaweza guza area zote za maisha yako. Anaweza guza kazi, akimbia aende aguze pesa, akimbia aende aguze ndoa, aende aguze watoto, aguze, yani Ana access kila area ya maisha ya mwanadamu, kuanzisha vita ili mwanadamu arudi nyuma na kujisalimisha kwa adui. Lakini wakati unasoma maandiko unapata kwamba adui lengo lake kubwa ni kuteka nyara mteule wa Mungu. So anatuma vita, anatuma majeshi yake wa kiroho na pia wa kimwili. Wa kiroho ni mapepo na majini na mizimu. Wa kimwili ni mawakala ambao ni wachawi, waganga na wanadamu ambao wanatumika. Kuna wanadamu ambao wanatumika ni wakala wa shetani, na wakala wa shetani kibinadamu, acha wachawi na waganga na hao wengine. Kuna wanadamu ambao ni mwanadamu sober mind, ako na akili timamu, lakini anaweza kuwa anajijua ya kwamba anatumika na ulimwengu wa giza, ama akose kujua kwamba anatumika na ulimwengu wa giza. So hawa tunawaita blind agents. Yeye ni agent wa shetani lakini hajijui. Anatumika kupiga kazi ya Mungu, anatumika kupiga wateule wa Mungu, anatumika kusambaratisha, kusabotage hatima ya mtu, destiny ya mtu isikue. So kati haya mambo yote, maandiko yasema kwamba Bwana anaenda na wewe, anapiga adui. Wakati Israeli na Yoshua walikuwa wanapambana na adui, maandiko yanasema kwamba Mungu akawatupia mawe. Hiyo ni mstari wa 11 Yoshua 10. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth Horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. So mteule wa Mungu, siku zote jitie moyo. Jitie moyo sana katika Yesu Kristo. Hiyo vita unapitia, Mungu yuko. Hiyo mateso unapitia, sio kwamba Mungu hajaona. Mungu yuko, atakupigania. Hivyo hivyo tumesoma kitabu cha Kutoka 14, 13 na 14. Musa akaambia wana wa Israeli, simameni muone wokovu wa Bwana. Inamaanisha nini? Tulia. Mungu yuko, atakupigania, atakutetea. Adui ambao unaona, changamoto unazoona, mawimbi unayoona, vita ambavyo vinainuka left, right, center, hautaiona tena ikiwa utamwamini Bwana. Hiyo siku zote nasimamia hapo. Nitasimama upande wa Mungu no matter what. Ukisimama na Mungu, uwe na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atakupigania. Lakini ukiwa vuguvugu, unless kama kuna Mungu atakupigania, labda ni Baal, labda ni kuna huyu miungu ingine anaitwa Dagoni, labda ni miungu ya Waamori, labda ni miungu ya Wafilisti. Miungu ya Wafilisti ndio ilikuwa inaitwa Baal, labda huyo. Lakini Mungu wa kweli ako na msimamo, na yeye anajionyesha hodari kwa wale ambao wanamtafuta Mungu. So atakupigania vita, haijalishi ni makubwa kiasi gani, haijalishi ni mazito kiasi gani. Jitie moyo, endelea kumtafuta Mungu, endelea kusonga mbele. Bwana akamwambia Musa, wacha kunililia, songa mbele. Inamaanisha kwamba wakati umesimama pale ni kulia na kuomboleza, ujue unaanzia wapi. Hapo hapo ukisimama adui anakupata. Kwa maana Farao na Wamisri walikuwa wanakimbiza wana wa Israeli. What if Waisraeli wangebaki wamesimama pale, wangekutwa na Farao? Hivyo hivyo maisha ya Mkristo, kusiwe na chochote ambacho kitaweka break kwa maisha yako. Umekosa nini ama ni nini imekupata? Usiweke break, endelea na safari ya imani. Ndipo Yesu akamwambia wanafunzi, ukiwa na imani kiasi ya mbegu ya haradali, utaambia mlima ng'oka na utokomee baharini. Hii inamaanisha kwamba vita havitakusumbua.
Imani yako itakusaidia kusimama. Imani yako itakusaidia kusonga mbele. Utaangalia mawimbi ujue kwamba hata wengine, wewe sio wa kwanza. Kuna watu walipitia mateso. Kusoma kitabu cha Ufunuo 6 inasema kwamba watakatifu waliochinjwa wakauliza Mungu, Bwana, hata lini hautatulipizia damu yetu iliyomwagika duniani? Wakapewa mavazi, wakaambiwa tulieni, bado muda kidogo. Hesabu ya wenzenu ambaye inatakana wachinjwe bado haijaja, kaeni mtulie. So inamaanisha kwamba hata changamoto ama adui ainuke, kuna muda wake ambao Mungu atashuka, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. So jitie moyo, maana Yesu Kristo ni mfano mwema. Yesu alipitia mateso duniani. Yesu alipitia machungu. Yesu alipitia kukataliwa. Yesu alipitia kutemewa mate. Yesu alidungwa mkuki. Alifanya nini ndiye adungwe mkuki? Hakuna. Alifanya nini ndiye akaitwa Beelzebul? Hakuna. In fact, wale ambao Yesu alikuwa anawaombea, Yesu alikuwa anawaponya, Yesu aliwalisha chakula, baadaye wameshiba, matumbo yao imeshiba, hao hao ndio walimkataa Yesu. Wakaulizwa afunguliwe nani? Yesu ama Baraba? Anaitwa Baraba. Wakasema msulubishe Yesu, tupatie Baraba, mwizi Baraba, muuaji Baraba, jambazi Baraba. Wakakataa Yesu. Na katikati yao alifanya miujiza, katikati yao aliwaponya, katikati yao aliwatetea, lakini walimkataa. So Yesu Kristo ni mfano mwema. Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 21 mpaka 23. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Yohana, Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23. Mtu wa pili naomba tafadhali utasoma Yohana mlango wa 15 mstari wa 18 mpaka 27.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo mlango ni wa 16 mstari ni wa 21 hadi 23.
Amen.
Biblia inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi yake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, Hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Amina.
Amen. Yesu alijua kwamba imempasa, hakukuwa na option nyingine, kupita kwenye mateso kwa mikono ya wazee na wakuu wa makuhani. Walikuwa makanisani ni makuhani, wao ndio wanaongoza watu, wanaongoza ibada, wanashauri watu, wanaelekeza watu. Sasa hapo nilikuwa nasoma nikajiuliza, wakuu wa makuhani kanisani wamemkataa Yesu, inakuwa kuwaje? Ni makuhani jina, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Hawa hawa ndio chanzo ya vita. Hawa hawa ndio chanzo ya mateso. Ingawa imeandikwa, ilikuwa imetabiriwa. Hapo ndio unaangalia, unasoma maandiko, unaangalia kwamba kumbe mateso iko na chanzo. Na chanzo cha mateso, chanzo cha dhiki, chanzo cha mahangaiko, chanzo cha vita, tulisoma tukasema kwamba ni mambo mawili. Aidha ni dhambi itakupeleka kwenye vita. Ya pili, kwa sababu ukifanya dhambi unakuwa adui wa Mungu. Chanzo cha pili cha mateso na mahangaiko ni msimamo yako kama Mkristo. Msimamo ambao uko nayo, ambayo uko na slogan ya kusema no retreat, no surrender. Adui anasema hauta surrender, hautarudi nyuma, tuko na wewe. Hautupi hiyo kaimani yako, tuko na wewe. Haumkani huyu Mungu, niko na wewe. So unapata kwamba msimamo wako wa imani ndio ina attract vita, ndio ina attract mawakala wa adui. Wakikuona unatembea tu vizuri, uko tu katika njia yako ya imani, Haujakosea mtu, unapata watu wanakukasirikia, unashindwa hao watu tulikosana nao wapi? Ukijaribu kujipeleleza na kujiangalia, hauoni sababu yoyote ya kukosana na hao watu, lakini kwa sababu adui yuko ndani yao, ndio unapata kwamba wao ndio chanzo ya mateso katika maisha ya Mkristo. Lakini licha haya yote, Mkristo mteule wa Mungu unatakiwa kujitia moyo sana. Unatakiwa kumtafuta Mungu, maana mateso ambayo tunapitia, makusudi ama sababu ya mateso ni sehemu ya mpango wa Mungu katika wokovu wa Mkristo. Aidha ukue, Mungu sio kwamba hajaona vita vyako. Mungu sio kwamba hajui unapitia. Mungu sio kwamba amekutupa. Upendo wa Mungu unaondoa hofu ndani ya maisha ya mwanadamu na kuweka ujasiri na uhodari. Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 18 mpaka 27.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 18 hadi 27. Neno la Bwana linasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi. Kama mngekuwa na ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa nyinyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, wataudhi nyinyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenyu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litumieni lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Lakini ajapo huyu msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyu Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nyinyi pia mnanishuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja nami. Amen.
Amen. Maandiko yanasema kwamba walimchukia Yesu, pia na sisi tunachukiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi si wa ulimwengu. Tungekuwa wa ulimwengu, tungekuwa tunaongea lugha moja na mawakala wa adui. Tungekuwa tunaelewana vizuri sana. Hawezi kupiga kwa sababu anajua wewe ni wao. Lakini kwa sababu wewe si wao, watainua vita. Watainua vita ili kusudi uanze kushikwa na hofu, uanze kuwa na uoga, uanze kuretreat na usarende. Lakini mteule wa Mungu, ukijua ya kwamba Mungu ni Mungu anayepigana vita kwa niaba ya wateule wake. Mungu ni Mungu Jehova Sabaoth, Bwana wa majeshi. Atatuma jeshi lake watakusaidia. Atatuma jeshi lake watakupigania. Yeye Mungu mwenyewe atashuka. Juzi tukasoma kuhusu Abrahamu ambaye Mungu alimshukia akampata kwenye hema yake. Walienda pale watu watatu. Wakati walitembea pale kwa Abrahamu, maandiko yanasema kwamba akamwambia Abrahamu, wakati wa agano langu mimi na wewe, ahadi yangu mimi na wewe kuhusu mtoto mzaliwa kwenye boma lako imetimia. Mwaka kesho, masaa kama hii, muda kama huu, nitatembea na Sara atapata mtoto. Na baada ya hapo alikuwa anaelekea Sodoma, ndio akaamua apite kwa Abrahamu. Na wakati alikuwa anaelekea Sodoma, akasema kwamba siwezi mficha Abrahamu rafiki yangu chochote naenda kufanya.
Hivyo hivyo unaona kwamba Mungu huyu ni Mungu. Wakati unatembea na Mungu, wakati unaweka mahusiano mazuri na Mungu, vita hautahitaji kupigana, Mungu atakupigania. Changamoto hautahitaji kukimbizana nayo, Mungu atakutetea. Kwa sababu amesema kwamba furahini siku zote, nasema furahini. Hata katika dhiki unafurahi, katika mateso unafurahi, kwa sababu unajua kwamba Mungu anajishughulisha sana na mambo ya maisha yako. Mungu anapigana vita vyako. Macho ya Mungu yanazunguka zunguka ili kukulinda wewe mteule muhusika kwenye safari yako ya imani. So utapitia changamoto hiyo, lazima ujue. Utapitia kuudhiwa, watakuchukia bure, watakutukana bure, watakusema kwa ubaya, watakusanyika vikundi vikundi, lakini hiyo isikutishe. Bwana wa majeshi Jehova Sabaoth yuko. Adui watajipanga, lakini Bwana wa majeshi atakupigania. Wale ambao ni wanyonge kiroho, wale ambao ni wadhaifu kiroho, wanatakiwa kujitia moyo ndani ya Yesu Kristo. Jitie moyo sana ukijua kwamba Mungu yuko. Mungu mtetezi, yeye Mungu ambaye aliwapigania watu ambao walikuwa wadhaifu. Msomaji wa neno kitabu cha Wafalme wa Pili, tunaenda mbio kwa sababu ya muda. Wafalme wa Pili mlango wa 7, ila atasoma kwa wepesi mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Tusome kuhusu watu wanne walikuwa na ukoma, na unajua ukiwa na ukoma unafungiwa nje ya mji, unatengwa. Lakini wao Mungu akajionyesha hodari kwa sababu yao. Msomaji wa neno, kama kuna mtu amepata Wafalme wa Pili mlango ni wa 7 mstari wa kwanza mpaka 20.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Nitasoma kwa msaada wa Roho.
Amen. Kuna mtu alikuwa anasoma?
Soma mtumishi.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza.
Amen.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lisingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vilevile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vilevile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Madhara yatatupata, basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakamwambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ili farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami, wanajua ya kuwa tuna njaa. Basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai tena, tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akamjibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia, tukawapeleka tukaone. Basi wakatwaa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu alinena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, akasema, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga lango akafa. Amen.
Amen, amen, nashukuru. Kidogo dada Zena, hebu rudia mstari wa 9. Kuna sehemu ulikuwa umeiacha. Soma mstari wa 9 hiyo, Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 9.
Samahani. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hata kutakapopambazuka. Madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Amen.
Amen. Amen. Nilikuwa nadhani Biblia yako imekuwa corrupted but iko sawa. Hapa maandiko yanatufundisha kuhusu wale wenye ukoma wanne. Licha ya wao kuwa na ugonjwa, licha ya wao kutengwa, kuwekwa nje ya mji kwa sababu ya ile ugonjwa wa ukoma, wao waliendelea kumwamini Mungu. Imani yao ndio ilifanya kazi katika maisha yao. Mungu akawatangulia. Wakasema kwamba tukikaa hapa tutakufa njaa. Ni heri tuende kwa kambi la jeshi la Washami, wakituua basi tutakufa, wakituacha hai basi tutaishi. Hiyo ilikuwa imani kubwa sana, imani ya kuhamisha milima. Na kupitia ile imani Mungu akashuka akatangulia katika mwendo wao wale wakoma wanne. Mungu akazikisisha sauti ya mienendo yao ikawa kama ni jeshi kubwa.
kiasi ya kwamba jeshi la Washami wakaogopa, wakakimbia, wakaacha kambi ikiwa bure. Maandiko yanasema kwamba hata mavazi walikuwa wamebeba, chochote walikuwa wamebeba, wakaona kama ni mzigo, wakatupa wakikimbia. Wanakimbilia usalama wao. Laiti wangejua kwamba ni wale wakoma, wale wenye ugonjwa wa ukoma, ni wadhaifu sana, ni wanyonge sana. Na hata haikuwa watu wengi, walikuwa watu wanne. Lakini kwa sababu Mungu ndiyo anayepigana vita vyetu, vita vya wateule wa Mungu. Unaweza kataliwa, unaweza kuwa kama hao wakoma, utupwe nje ya mji. Watu hawataki kujua chochote kukuhusu. Watu hawataki kusikia chochote kukuhusu. Maandiko yasema kwamba simama ukauone wokovu wa Bwana. Vita unayopitia leo hautaiona tena, maana Mungu atakupigania nawe utabaki umeshangaa. Mungu atakupigania nawe utabaki ukieleza makuu ya Mungu katika mataifa. Hapa naona kwamba wakati walikimbia hivyo, kukapatikana chakula, maana ile nchi ya Samaria walikuwa na njaa, lakini katika kambi ya Washami kulikuwa na chakula. Na hapa tunaona kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni linda lango, yule akida ambayo mfalme wa Washami alikuwa amemweka, alikuwa amemwaminia sana, naye alipinga neno la mtumishi wa Mungu Elisha. Akasema, Elisha alimwambia kwamba kesho masaa kama hii kipimo cha unga kitauzwa kwa pesa ambayo ni nafuu kidogo. Lakini yule akida, mstari wa pili anasema kwamba akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu kwa kupinga, akamwambia, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Yeye aliona haiwezekani kwa sababu njaa imekula Samaria sana. Yaani hakuna dalili ya chakula. Imani yake ikatokomea. Aliona kwa macho akajaja kwamba hapa hata ifanyike miujiza gani haitapatikana chakula. Lakini alipopinga neno la mtumishi wa Mungu Elisha, maandiko yanasema kwamba wakati Mungu alifanya miujiza, Mungu ameshapiga Washami wamekimbia, amewaweka hofu, amewapa utisho, wamekimbia kwa sababu ya wale wagonjwa wanne. Chakula ikapatikana. Na yule akida alikanyagwa sawasawa na vile Elisha alisema. Elisha akasema, basi kama mimi ni mtu wa Mungu kabisa ninatumikia Mungu chakula kikikuja hapa hutaonja. Na ikawa hivyo. Wakati watu waling'ang'ania chakula, yule akida akakanyagwa akakufa. Kwa sababu gani? Ya kutoamini. Kwa sababu gani? Ya kupinga neno. Kupinga sauti ya Mungu ni hatari. Maana Mungu ni Mungu na Mungu ni moto ulao. So vita ambavyo tunapitia isikutishe, hata wainuke kiasi gani, wewe simama. Changamoto ziinuke level kiasi gani, wewe simama. Mawimbi yainuke vita kiasi gani, usijali. Ile kitu unatakana ufanye, songa mbele. Kile kitu unatakana ufanye, mteule wa Mungu, mtazame Yesu ambaye ni mwanzo na mwisho wa maisha yako. Safari uliyoanza na Yesu Kristo ataikamilisha. Yesu sio kama shetani. Ati mwende naye kufika katikati, adui akikuja anakimbia anaenda kujificha. Yesu anapambana, anakupambania. Alipambania Yoshua, tumeisoma kwenye kitabu cha Yoshua 10. Alimpambania Yoshua mpaka akahakikisha jua imesimama, mwezi imesimama. Wamepigana vita na Waamori mpaka Waisraeli wakapata ushindi kwa mikono ya Mungu. Licha ya kwamba walikuwa wafalme 5 walikuja kupigana na Yoshua na hiyo nchi ya Gibeoni, lakini Mungu aliwapa ushindi. So Mungu ndiye anatupigania, Mungu ndiye anatutetea. Lakini ukiwa na hofu, hofu na uoga ndiyo mlango ya Mkristo kushindwa. Vita hautashinda ukiwa na hofu na uoga. Oh, sijui atasema nini. Oh, sijui itakuwaje. Oh, wacha tu nisiwaambie neno la kweli, watanikasirikia, wacha tu nipombaze pombaze. Acha uoga.
Neno la Mungu wakati unahubiri, si wewe unasema. Iseme na uiseme sawa sawa. Wakuimeza ataimeza, ikiwa chungu hivyo ataimeza, itamsaidia mbele. Wakutema ataitema. Nena neno la Mungu. Yule ambaye uko na uoga kwa kuhubiri, soma kitabu cha Ezekieli. Ezekieli aliambiwa, sikia Ezekieli, nimekuweka kuwa mlinzi, nimekuweka kuwa watchman. Na mtu yeyote, hiyo ni agizo ya Mungu kwake Ezekieli. Akaambiwa kwamba mtu yeyote ambaye nitamuonya ya kwamba unapotea, na wewe Ezekieli usimwambie vile nimekuambia, akikufa kwenye ile dhambi nitauliza damu yake kwa mikono yako. Lakini ukimuonya na akufe, umemuonya na amekufa kwenye ile dhambi, hakutaka kubadilika, basi umejinawa mikono yako. So siku zote mteule wa Mungu, vita hivi ni vita vya kiroho, sio vita ya mashamba. Shamba tunapeleka wapi? Sio vita ya magari tunaipeleka wapi? Tutakufa tuacha hapo. Sio vita ya pesa inabaki, ni vita vya hatima. Ukiona na manifest kimwili, ni vita vya hatima. So Mkristo usirudi nyuma. Mkristo usijisalimishe kwa adui. Mkristo usiende na rhythm ya dunia. Simama upande wa Yesu, hata kama watachukua msumeno wanatafuta kichwa chako, waambie niko tayari, kuliko nipoteze mbingu, niko tayari, kwa sababu najua kwamba vita si vyako. Daudi akamwambia Goliathi, wewe Goliathi unanikujia mimi kwa upanga na mkuki na silaha. Mimi ninakukujia wewe Goliathi kwa jina la Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, ambao wewe umemtukana. Na akaendelea kumwambia kwamba dunia mzima wajue ya kwamba Mungu haokoi kwa upanga wala mkuki wala sime wala ngao, maana vita ni vyake. Yeye Mungu ndiye anajua mahali anakamata adui. Yeye Mungu ndiye anajua vile anabadilisha meza za adui. Yeye Mungu ndiye anabadilisha chochote ambacho adui anainuka, staili yoyote ambayo adui anainuka nayo. Mungu ni mzoefu wa vita. Ako na malaika anaitwa Mikaeli. Kitu moja ambaye Mkristo unataka ufanye katika ile changamoto, changamoto imekupata ndio, hauna budi kukutana na changamoto. Lakini jambo moja Mkristo unataka ufanye ni urudi kwenye magoti, mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana matatizo yako, mkabidhi Bwana kilio chako, machozi yako Mungu anaiona na anaiona vizuri. Na machozi ya mteule wa Mungu ikianguka, Mungu anachukua upanga, anaenda vita. So wakati wote Mkristo, mkabidhi Bwana mahitaji yako, mkabidhi Bwana changamoto zako. Furahi katika dhiki, furahi katika mateso, maana hiyo mateso ikikuja inakuongezea level nyingine, inakusukuma kabisa karibu na Mungu. Changamoto zikikuja, adui wakiinuka, wanakusogeza karibu na Mungu sana kushinda hapo awali vile ulikuwa kwenye comfort zone. Usikubali hata siku moja ukaa kwenye comfort zone. Hakuna, usikubali, maana pale kwenye comfort zone huko huko ndio adui atakuteka nyara ili urudi nyuma na ujisalimishe kwa adui. Mungu akamwambia Musa, endeleeni mbele, songeni mbele. Wakiangalia kwa macho ya kimwili wanaona bahari. Wanauliza Musa, sasa hii bahari unatuambia tusonge mbele, tunaenda wapi? Kwa macho ya kimwili, lakini kiroho tayari barabara ishatengenezwa. Kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili, mlango wa 10 mstari wa 13, akasema kwamba hamtajaribiwa kupita vile mwezavyo, lakini kando na ile jaribu Bwana ameshatengeneza njia. Ilishatengenezwa njia mapema kabla hujafika pale kwenye hiyo bahari ya Shamu, kabla hujafika pale kwenye ile kizuizi, kama hujafika pale kwenye ile changamoto, Bwana wa majeshi Jehova Sabaoth anakuwa ashatengeneza mlango wa kutokea. So ni Mkristo, ukae macho sana kiroho, utaona mlango wa kutokea. Usikubali adui akuteke nyara. Usikubali adui akufungie nira kwenye shingo yako.
Akuweke kongwa kwenye shingo yako ili upate kukuendesha. Nira ni hiyo, kuna chombo fulani ambayo inafungiwa kwa ng'ombe ambao wale mafahali wanaenda kulima shamba. So wanafungiwa ile nira ndio kusudi yule ambaye ana control zile ng'ombe anapata wepesi ya kucontrol zile ng'ombe. Yule ambaye analima ile shamba anakuwa na wepesi ya kucontrol wale ng'ombe. So shetani akikukamata, wakala wa adui akikukamata, atakufunga nira. Na kisha kukufunga nira, anakuwa mwepesi kukucontrol vile anataka, kukupeleka vile anataka, kukushawishi vile anataka. Kuna ufunuo iko, lakini sitaisema, nitanyamaza tu. Sitaki kupigwa mawe zaidi ya ile nimepigwa. So Mungu wetu atusaidie. Kuna ufunuo moja ambayo ningeisema but sitaisema. Sitaisema. Bwana wa majeshi atusaidie sana, ili kila mmoja kuwa macho kiroho. Vita vya kiroho vimechacha, vita vya kiroho vimeinuka kushinda hapo awali. Ukilala usingizi wa kiroho, basi adui atakuweka nira kwa shingo, atakucontrol vile anataka, atakupeleka vile anataka, atakufanyisha kazi vile anataka. Lakini ukiondoa hofu, maandiko yanasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka 7 ya kwamba hatukupewa roho ya uoga, tulipewa roho ya ujasiri. Tulipewa roho ya ujasiri, sio roho ya uoga. Usiogope vita, vitakuja. Safari ya Mkristo sio safari ya mkate na siagi. Safari ya Mkristo sio safari ya kubembelezwa na kubembelezeka. Safari ya Mkristo sio safari ya kutafuta approval ya wanadamu. Kama bado unatafuta approval ya wanadamu, bado uko mbali sana na kufikia hatima. Utachelewa kwenye milima hizo za Horeb, utazunguka pale. Tulijifunza hiyo ya kwamba kuna watu wanachelewesha hatima zao kwa sababu gani? Hawasongi mbele, wamezunguka tu pale. Unachelewesha hatima kwa kukubaliana kuweka maagano na ulimwengu wa giza. Unachelewesha hatima kwa kukosa kumfuata Yesu, kukosa kufuata maagizo. Hatima inachelewa, unabaki ukizunguka pale. Wana wa Israeli walichelewa kuingia Kanaan. Kwenye wangeingia chini ya wiki moja wangekuwa wamefika Kanaan. Kutoka Misri mpaka Kanaan ilikuwa safari ambayo ilikuwa ya haraka. Wangeingia kwa muda chini ya wiki moja. Lakini ona, walizunguka milima, walizunguka milima, walizunguka jangwa miaka mingi sana pale jangwani. Kwa sababu gani? Kiburi. Kwa sababu gani? Kujisifu na kujiinua. Kwa sababu gani? Kufarakana na Mungu. Hawamwamini Mungu tena. Na Mungu huyu ndiye amewapigania. Mungu ndiye amewatoa kwenye mikono ya Farao. So Mungu wetu ni Mungu anatupigania ikiwa tuko na sababu ya Mungu kutupigania. Akasema kwamba ukiwa na imani hata kama ni ndogo kiasi ya chembe haradali, mbegu ya haradali. Kuna mti mkuu, mbegu yake ni kadogo, lakini kakipandwa kanakuwa mti mkubwa sana, ndege wanaishi ndani. Ukiwa na imani ndogo kiasi hiyo, utafanya mambo makubwa. Adui wanakuja, una control, unaambia nimesema katika jina la Yesu, territory yangu hauingii. Na sio tafadhali. Ikiinuka vita, unapambana. Maandiko yanasema kwamba usiogope. Akamwambia Yoshua kwamba uwe hodari na ushujaa mwingi. Kwa sababu gani? Alijua utakumbana na Waamori, utakutana na Waamaleki, utakutana na Wafilisti. Hata na leo hii bado vita ni vikali. Yale ulitatua jana, leo mengine yameinuka. Utatua ya leo, kesho mengine yameinuka. Utatua ya siku nyingine asubuhi saa 8 zingine zimeinuka. Jioni yake ingine imeinuka. Hivyo hivyo inafanyika. Ndio ngazi ya Mkristo kuenda kwenye level ingine baada ingine. Hautabaki mtoto mchanga kila siku. Hautabaki mtu ambaye haujui wewe ni nani katika ulimwengu wa kiroho, bali yale changamoto, Yale vita ndio inakufanya unasonga level baada ya level kiroho. Shetani akiwa ndani ya ule mtu akauliza wana wa Skeva, Paulo namjua vizuri na Yesu namjua. Kwa sababu gani? Walipita mipaka, walivuka bahari ambayo ilikuwa inawazuia, walivuka. Hawakungoja ati wabaki pale waambie shetani, tafadhali simamisha tu mawimbi nipite. Shetani sio wakwambia tafadhali, naambia nimesema katika jina la Yesu, tokomea kuzimu. Vita hivi utashinda ukiwa na ujasiri. Vita hivi, changamoto, makwazo, utashinda ukiwa na ujasiri. Ukiwa muoga basi shetani anakuteka nyara, alafu anakuulizanga tu, unataka nini leo? Unaambia leo nasikia nikuwe na kama milioni 20 hivi. Na shetani anakuambia kaa nakuletea tu saizi. Yaani anakuweka kwenye comfort zone. Ndio usijue ya kwamba hii ni nira amekufunga ili akupeleke na akuongoze jinsi anataka. Akupeleke jinsi anataka. Hapo hapo ndio Mkristo utapata kwamba changamoto hizo sasa zimekuwa sababu ya wewe kutoka katika mapenzi ya Mungu. Imekuwa sababu ya wewe kutohudhuria ibada. Imekuwa sababu ya wewe kutofunga na kuomba na kusoma neno. Imekuwa visababu, oh, unajua sasa hii ilinipata, hii ilinipata, sasa hata singeweza kuomba, singeweza kwenda kanisani, singeweza. Hizo vita ndio unatakana ukabili, uishinde. Mungu akamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni na kuotea, lakini imekupasa kuishinda. Hivyo hivi vita viko vinatuotea. Adui yako mlangoni, anashindwa atakuteka nyara namna gani ili urudi nyuma, ili upotee. So unapata kwamba hii vita adui ameinua, ako na kusudi maalum. Kwa nini ameinua ile vita? Amekufinya sana, ulikuwa uingie kwenye fasting, unairisha fasting yako ushughulike na matatizo. Umesahau ya kwamba pale kwenye fasting ndio silaha utagonga naye hii vita. Adui anainua changamoto ili uache kusoma. Ulikuwa umejitayarisha usome neno, kitu kikatendeka, ukaacha kusoma neno ili ushughulikie ile emergency. Ile haikuwa emergency, ilikuwa ni disrupt, ni shetani alikuwa ana disrupt tu ibada yako. So kama hauko makini kiroho, utapata ya kwamba shetani atakuchezea na vita ndogo ndogo, vita ndogo ndogo, vita ambayo shetani anataka ukae kwenye comfort zone. Unakaa kwenye comfort zone, usiambiwe mabaya, usikemewe dhambi yako. Shetani anakuambia yeye ni nani anakukemea dhambi? Yeye ni nani? Alafu unasema yeye na kweli huyu ni nani anakemea dhambi ndani yangu? Tayari umeingia kwenye rhythm ya adui, tayari umeingia kwenye mchezo wa adui. Lakini ukisimama imara, siku moja dada mmoja ikawa yeye alikuwa ameenda kazi na mume wake naye hakuwa ameenda kazi, bali alitoka na gari. Nafikiri alikuwa tuna shughuli zake. Kufika njiani, mume wake akapata ajali, akagonga mtu wa baiskeli, na huyu mtu wa baiskeli akaanguka, akapoteza fahamu. So katika ile hali ya kupoteza fahamu, watu wakajua huyu amekufa. Huyu mwanaume akashikwa, akapigwa, alafu akachukuliwa akapelekwa kwa polisi. Kupelekwa polisi, mke wake akapigiwa simu, na mke wake ni mwombezi. Wakati mke anapigiwa simu akaambiwa mume wako amepata ajali, kwanza amekanyaga mtu amekufa. Hapo hapo alikanusha roho ya kifo kabla hajapata kujua mume wake anaendelea namna gani, hajapata kujua kwamba ni nini ilifanyika fanyika, hajapata kulia kwanza kusema oh, mume wangu sasa Wakati aliambiwa kwamba amekanyaga mtu na ule mtu wa baiskeli amekufa, alikanusha hapo na akasema hapana, huyo mtu hajakufa, nimefunga roho ya mauti.
Nikamuuliza, usiungeuliza kwanza? Akasema no, kwanza tunadili na adui. Unajua adui analeta hiyo sauti, anakupima moyo wako. Je, utakubaliana na ile mauti? Ukisema hey, nini ilifanyika? Anajua kumbe umekubali. Na kweli ataua ule mtu. Na kisha uwe ule mtu, inamaanisha ya kwamba mume wake sasa angefungwa kwa sababu ya murder case. Aliua. Alisema nilifunga roho ya mauti. Nikasema huyo mtu wa baiskeli hajakufa, yuko hai, hajakufa. Hata mume wake hajakufa, wako wazima wote na kila kitu iko chini ya mamlaka ya Bwana. Na akaingia bathroom, akachukua pochi lake na akatoka kwenda kuangalia ni nini kimetendeka. Kufika akapata yule mtu wa baiskeli kweli alianguka, ni fahamu alipoteza, hajaguzwa hata bruise hata kidogo, ako mzima wa afya. Kanipigia simu akaniambia, mtumishi, tuombe. Namuuliza kunaenda, akaniambia tuombe kwanza. Akasema, alisema tu mambo mawili: Mungu asante kwa ajili ya uzima. Wote wawili wahusika wote wawili kwenye ajali umewapa uzima. Amen. Ndio sasa tukaanza, hey, ilikuwa ikakuwa ikaenda. So shetani anatakanga ile approval, anataka ile signature yako. Hey, ilifanyika wamesema amekufa hey, pole sana. Shetani anajua basi umeweka signature, umesema ndio, anamaliza. So katika ile changamoto, ukikubalia adui, umeletewa ripoti kama Ayubu ya kwamba oh, hii ilifanyika na ikawa hivi, hii ilifanyika na ikawa hivi. Oh, unasema sasa tufanyaje? Sasa tunaanzia wapi? Oh, sasa inakuwa umepea shetani approval. Simama katika ujasiri, usirudi nyuma, usijisalimishe kwa adui. Songa mbele. Maandiko inasema kwamba Mungu akamwambia Musa, mwambie wana wa Israeli waendelee mbele, safari hii tusichelewe. Wana wa Israeli twende, twende, twende. Hata kama adui amekuja, mwachie Mungu. Yeye ndiye anashughulika sana na mambo yetu. Yeye ndiye anashughulika sana kutupigania. Yeye ndiye anashughulika sana kututetea. Alishughulikia wale wakoma wanne, akafukuza jeshi la Washami ambao walikuwa sawa na silaha zao. Miguu ya hawa wagonjwa wanne ikaonekana kama jeshi. Kwa sababu gani? Ni Mungu pekee. Hiyo inafanyika tu ndani ya Mungu. Hakuna pengine utapata. Hakuna. Hakuna. Miujiza na maajabu ni Mungu peke yake anafanya miujiza ambaye ni original. Shetani ni photocopy. Anapenda kujipendekeza. Anapenda kuonekana wa kwanza wa kwanza. So ukiwa muoga katika safari ya imani, hauendi popote. Hauendi popote. Ukiwa na hofu, ukiwa na hali ya kusitasita, vita utashindwa. Mungu anataka imani na imani thabiti inayoweza kufanya kazi. Mungu ashuke kwenye ground ya imani, akupiganie vita na apigane ile vita mpaka upate ushindi. Na ukishapata ushindi, wanadamu, asili ya mwanadamu ni tofauti sana. Msomaji wa neno, naomba tafadhali soma kitabu cha Luka. Tufunge na kitabu cha Luka sababu ya muda. Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19. Luka mlango wa 17 mstari wa 11 mpaka 19. Kama kuna mtu amepata.
Nitasoma kwa Mtakatifu, kitabu cha Luka, mlango ni wa 17, mstari ni wa 11 hadi 19. Biblia inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkuu, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amen.
Amen. Mteule wa Mungu ambayo unamwamini Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi, akupiganie vita na utoke ndani ile vita salama. Usione kama ni nguvu zako, usione kama uwezo wako, usione kama ilikuwa haki yako upiganiwe vita. Ni rehema na neema za Mungu. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu asante. Hapa tunaona kwamba kuna watu 10 wenye ukoma wakaenda, Yesu wakapona. Yesu akawaambia mwende mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wanaenda wakatakasika, wakapona ukoma. Wale 9 wakaona ni haki yao kwenda. Mmoja ndiye alirudi kusema asante. Hapa ni nini inafanyika? Wakati jambo linatendeka katika maisha ya mwanadamu, usiporudi kwa magoti na kumwambia Mungu asante, kuna uwezekano ile hali inaweza rudi. Kuna uwezekano ile kama ni uponyaji, kama ni vita, haitakuwa permanent. Adui atarudi. Hapa Yesu akauliza, hawakutakaswa wote 10? 9 wako wapi? Na akamwambia huyo aliyerudi, akamwambia inuka, enda zako, imani yako imekuponya. So maandiko licha iongee ya kwamba wale 9 ambao walienda waliona ni haki yao. Sio haki ya mwanadamu kuishi, sio haki ya mwanadamu kuwa na uhai, sio haki ya mwanadamu kupata vyote ambavyo uko nayo. Kumbuka saa hizi tunaongea hivi, kuna watu wako streets, hawana makao, hawana chakula, hawana mavazi. Sio haki yetu leo hii tukutane mahali hapa. Kuna watu wanatamani hata kutafuta mahali wanaweza pata sala, yaani tu kusema sala ama kusema tu neema, hawapati. So siku zote uwe mtu wa shukrani. Rudi kwa Mungu na shukrani. Rudi kwa Mungu, waambie Mungu, kama si wewe, hawa adui walikuwa wenye nguvu, wangenimaliza. Ndio unaona kwamba Musa akamkwamilia Mungu, akamwambia Mungu, usipoenda nasi hatuendi, wacha tubaki hapa. Kwa sababu pale mbele jeshi kubwa lilikuwa mbele. Wafilisti walikuwa pale, Waamori walikuwa pale, Wakanani walikuwa pale. Kulikuwa na majeshi mengi ambayo yangewashinda Waisraeli. Musa akaambia Mungu, usipoenda na sisi hatuendi, sisi tunakaa hapa. Ni heri tukae na wewe katika uwepo wako, hata ututengeneze, uturudi kwa fimbo yako, lakini tuko kwako. Ni heri kuanguka kwa mikono ya Mungu, maana Mungu ni wa rehema, kuliko kuanguka kwa mikono ya wanadamu. So siku zote iweni watu wa shukrani. Kumbuka tu mahali Mungu amekutoa. Kumbuka tu vita Mungu amekupigania. Kumbuka tu changamoto Mungu amekupigania. Kumbuka tu kibali ambayo Mungu amekupa. Leo hii unaheshimika. Leo hii unaishi maisha mazuri. Uko na nyumba unaweza lala mpaka saa 6 mchana na atakuuliza. Siku moja mwingine akaniuliza, bado unalala? Nikamwambia si nimelipa rent. Iko shida wapi? Acha nipumzike. So shukuru Mungu sana. Hatujalipa Mungu chochote vita ambayo Mungu anatupigania. Laiti Mungu angekufungua macho ya kiroho uone yale Mungu amefanya. Usiku wa manane adui wamekaa mikutano, wanakaa wanafanya maamuzi kuhusu wewe mtu mmoja. Unaweza imagine Lucifer na jeshi lake lote wamekaa, jina lako ndio liko sasa linasomwa saa hiyo. Kwenye vitabu vya ulimwengu wa giza kuna majina yamepelekwa pale. Mojawapo hujui ni jina la nani. So wamekaa pale, chairman ni shetani mwenyewe Lucifer. Maprosecutor ni hawa majeshi yake wakuu wao wa Freemasons hao.
Maaskari hao wadogo wadogo ni hawa mawakala wakala hawa unawaona tu. So wamekaa pale, washapeana jina lako pale. Wameamua ufanyiwe nini? Utumiwe ajali kumalize. Wanakaa wanaamua, wanasema kwamba hii kazi Mungu alimpa ndio inampa kiburi. Wanatuma wakala kazini, anakusumbua. Haulali, kinyamaza ukikumbuka wakala mwenye anakupiga kazini, unasikia ni kama utaambia Mungu shuka leo hii na upambane. Wakala wa shetani na shetani mwenyewe wanapiga hesabu, wanasema kwamba umesumbua ulimwengu wa giza kwa sababu ya maombezi, kwa sababu ya utakatifu, kwa sababu ya kusoma neno, tukufanye nini? Wanaweka judgment. Wanasema tukuzime. Na wewe umenyamaza tu. Mungu amekupigania vita. Urudi hata kwambia Mungu asante. Ushukuru Mungu. Iweni watu wa shukrani. Ambie Mungu, kama si wewe, mimi sijui ningekuwa wapi. Labda ungekuwa mmoja machokora pale kwa streets. Labda ungekuwa mmoja wale ambao maisha ingekupiga hata kukula peke yake ni shida. Hauna makao, hauna yani uko tu. Sisemi ya kwamba wale watu ni wabaya, lakini najaribu kuleta ile scenario uone ya kwamba umbali Mungu amekufikisha. Mungu anastahili heshima, Mungu anastahili utukufu, Mungu anastahili kuabudiwa. Kuabudu Bwana katika roho na kweli, uenende katika mapenzi ya Mungu. Yaani inamaanisha kwamba hakuna chochote ambacho kitakutoa katika mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba Yesu akauliza, walikuwa 9, walikuwa 10, wa 9 wameenda wapi? Mbona ni mmoja amerudi? Na huyo mmoja inamaanisha kwamba alikuwa anajua Mungu ambaye anamtumikia, ya kwamba Mungu anaweza kutenda zaidi, ya kwamba Mungu siku zote, maandiko yanasema kwamba iweni watu wa shukrani. Umepata maji, hujapata chakula, rudi kwa Mungu, ambie Mungu asante hata kwa hiyo maji. Kuna watu hawana maji. Uko mzima, kuna watu hawana afya, mwambie Mungu asante. Kati ya mamilioni ambao wako hospitalini, Mungu mimi umenitoa ndani, niko mzima, asante Mungu. Pia na wale ambao ni wagonjwa, Baba uwape uzima. Vile umenipa uzima, pia na wao uwape uzima. So tuwe watu wa shukrani. Mungu anatupigania vita vingi sana. Laiti mtu ungejua, ungeona katika ulimwengu wa kiroho. Juzi Mungu akanipa ndoto. Nimepita mahali na hiyo ilikuwa ni kama center. Hiyo center ilikuwa giza. Na mimi ndio niko na torch. Torch yangu inamulika very bright. So kulikuwa na watu wanatembea, lakini wanatembea katika giza. Nikaona mtu mmoja mnene sana anataka kuninyang'anya tochi yangu. Tulipambana. So ukiona vita ambavyo Mungu anakupigania kiroho ni mingi. Ni mingi kiasi ya kwamba mara mingi ukisikia nimeingia kwenye maombi, ninaomba nikilia, naambianga Mungu sistahili. Favor ambayo Mungu amenipa sistahili. Sio kwamba najisifu. Kuna siku nilishuhudia katika mkutano. Mwingine akasema kwamba ulikuwa unajisifu. Nikasema Mungu nisamehe. Kama ilikuwa ni kujisifu, Mungu nisamehe. So mwanadamu jua kwamba kuna Mungu anayekupigania. Ikiwa utakuwa na ile sifa ama sababu, okay, that's the word. Kama uko na sababu ya Mungu kukupigania. Mungu hawezi pigana na adui wake. Adui wake ni wale wamekataa neno, ni wale wamekataa kubadilika, ni wale wamekataa, wamesema sisi tunabaki hapa na tunabaki hapa, period. Sisi tunajua Mungu mwenye tunafuata, lakini hawajui ni Mungu gani wanafuata, Lucifer. Alafu unasema oh, Mungu nipiganie. Mungu anakuangalia sasa, wewe uko kwa territory ya Lucifer, takupigania aje? Ukiwa na sababu ya Mungu kufanya kazi katika maisha yako, usiogope hata yainuke mazito kiasi gani, jua kwamba Mungu atakutangulia. Amesema nitakutia nguvu, nitakushika mkono, nitakuongoza. Wote wanaokusanyika kinyume na wewe nitawatawanya. So hauna sababu yoyote ya kuogopa vita vya kiroho. Hauna sababu yoyote ya kusarenda ili adui akuteke nyara na kuingize kwenye gereza.
Hivyo Mkristo, mahali ulipo siku zote, simama imara. Changamoto ambazo unaziona ni hapa duniani, na sisi sio wa dunia. Maandiko imetuambia hapa kwamba tungekuwa watu wa dunia wangetusikia, lakini kwa sababu sisi sio wa dunia hawawezi kutusikia na hawawezi kutupenda. Unaweza fanyika takataka mbele ya macho ya wanadamu, lakini hiyo isikutishe. Hapa si kwetu tunapita. Mbinguni kuna heshima, heshima kubwa sana, heshima ya kuvishwa taji, heshima ya kukaa kwenye kiti cha enzi. Maandiko yanasema kwamba nitampa kuketi kwenye kiti cha enzi na kuhukumu mataifa. Kuna heshima kubwa sana dunia mbinguni. Duniani hata ukuwa unaparara, watu wakikuona wanaona hii ni takataka, watu wakikuona wanakuona umeshindwa, lakini jitie moyo, Mungu yuko na wewe. Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, atakuvisha heshima, atakuheshimisha. Ila mwanadamu, kaza safari yako ya imani, usirudi nyuma na usijisalimishe kwa adui. Hata kama adui ako na mazuri kiasi gani, usijisalimishe kwa adui. Hata kama adui ako na dhahabu yenye angekupatia ili uache Yesu, mwambie kaa na dhahabu yako. Wewe simama imara, endelea kusonga mbele. Bwana wa majeshi atakupigania. Alipigania Yoshua, alipigania Musa, akazamisha Wamisri wote baharini. Alimpigania Yakobo. Hata na wewe leo, ikiwa uko na sababu ya Mungu kukupigania, Mungu atakutetea. Mahali uliposimama, tufunge ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu tunasema asante. Baba mwema, Mungu wa rehema, Baba uishie milele. Asante mtakatifu Baba, maana wewe Mungu ndio unatupigania, wewe Mungu ndio unatutetea Bwana. Tuko mbele zako mara tena Bwana. Baba, vita vyote tunavikabidhi kwako Bwana. Changamoto zote Baba naziweka mikononi mwako Bwana. Baba, vita vyovyote ambavyo vimeinuliwa kinyume na wateule wako Bwana. Baba, kinyume na maisha yao, kinyume na familia zao. Baba, naikabidhi kwako Jehova Mungu. Wewe Mungu utazamaye sirini Bwana.
Shukuru
Unajua changamoto ambazo watu wako wanapitia Bwana.
kwa ajili ya siku ya leo, siku ya neno na siku ya leo.
Naomba Baba watetee jina la Yesu. Sambaratisha mipango ya adui, sambaratisha njama za kuzimu, sambaratisha Baba shambulizo zote za ulimwengu wa giza.
Ya neno
Baba, tupe ujasiri wa kusonga mbele.
Tunakuinua wewe,
Baba, tupe ujasiri wa kusonga mbele Bwana. Ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo Bwana, huduma ya Efrata Baba ikasonge mbele Jehova Mungu.
tunakushukuru Mungu kila wote kwa
Haijalishi changamoto, haijalishi mawimbi, haijalishi kudharauliwa na kukanyagwa Bwana. O Masia Baba, tusaidie kusonga mbele Bwana.
Asante kwa ajili ya washirika wote wa Efatha
Tusitazame dunia na mapambo ya dunia, tusitazame wanadamu Jehova Mungu, maana Baba mtakatifu, siku zote asili ya mwanadamu ni kubadilika, lakini Jehova Mungu ukiwa pamoja nasi Baba, tunasonga mbele.
ninakushukuru, ninakuabudu na kukuinua Baba, nainua huduma hii, huduma hii iweze kupata kibali, huduma hii ikasikike ndani na nje ya nchi. Jehova, naomba upate nafasi katika huduma, ukawe dereva mwema mipango
Naomba Baba ututie nguvu Bwana, tutie nguvu Jehova Mungu wa Israeli. Tangia huduma ya Efrata ilipoanza Bwana, wengi wameanguka Bwana, wengi wametoka Jehova Baba, na bado wanaendelea kutoka.
Baba, tufanye mara tusikose
Nina imani ya kwamba Baba, japo wanadamu warudi nyuma, wewe Mungu uko pamoja nasi.
tupe neema kukaa kwenye uwepo wako, tupe nguvu kusimama katika safari yetu
Tunakutegemea Bwana. Shike mkono Bwana, tuongoze, tuelekeze Baba. Tujapo dharauliwa Bwana, tujapo kanyagwa Bwana, tujapo semwa vibaya Baba mtakatifu Mungu wetu, tutie nguvu Baba, tupe uhodari, tupe ujasiri Baba ya kusonga mbele katika safari ya imani Bwana.
Roho Mtakatifu, tujalie neema na kiu ya kukutafuta wewe siku zote na kukaa kwenye Baba, ondoa kila roho za upinzani, kila roho zinazopingana na huduma hii, kila roho zilizotumwa kwa ajili ya kuipinga huduma hii.
Tunasema asante kwa ajili ya mkutano leo Bwana. Asante Baba kwa neno lako. Tusaidie siku zote Baba, tukutazame wewe ambaye ni mwanzo na mwisho katika safari yetu Baba. Naombea huduma ya Efrata Baba, ukaisongeshe mbele katika jina la Yesu.
Anguke
Mimina mafuta, mimina neema, mimina kibali Baba kwenye huduma ya Efrata Bwana.
Kwa
kwa ajili yangu
Baba utuongoze, maana tumaini na tegemeo letu yangu.
ndio
kwa maana ndiye mwalimu
Asante kwa ajili ya wateule wako wote kwenye Efrata Baba, na waombea kila mmoja neema na ulinzi wako
naomba kwa ajili
huduma hii.
mtakatifu Baba.
Tupe
Piganie vita vyote, tutetee Mungu wetu,
naomba
neema ya kufanyia kazi yale ambayo Mungu
tuongoze katika mapenzi yako siku zote Bwana. Tunasema ni asante. Usiku umeingia Bwana majeshi, naomba Baba ukatangulie usiku kucha, utulinde, utuhifadhi, tufunike kwa damu ya Yesu Bwana, tufunike kwa mbawa zako Baba, tupiganie, tutetee Jehova Mungu.
wateule wote Jehova endelea kila
Utakapofika asubuhi Baba, utukufu, heshima na adhama zitakurudia Mungu wetu.
Kisha sifa, utukufu, heshima na adhama.
Uinuliwe, utukuzwe milele Bwana, maana wastahili sifa, utukufu na heshima.
uongozi na
Asante Baba kwa ajili ya watoto wetu, Baba, walinde, wahifadhi. Kumbuka ndugu zetu, kumbuka wazazi wetu Bwana.
Wagonjwa watoto tunaomba uponyaji.
Baba, kumbuka wateule wako wote ulimwengu mzima, watumishi wako wote ulimwengu mzima Bwana.
Baba, naomba ukalinde washiriki
Baba, wahifadhi katika mapenzi yako Jehova.
wote, naomba ukatulinde
Tunasema ni asante Mtakatifu, kwa maana hakuna kama Bwana.
Watu wote
usaidie
Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
walinde katika
Tumeomba na kuamini.
jina kuu lake Bwana Yesu Kristo
Amen.
Amen.
tumeomba. Amen.
Amen.